Naam, asante sana na karibuni ndugu jamaa na marafiki wote ambao mnasikiliza matangazo yetu ya Baraka One TV. Mimi ni ndugu yako Rajab Wakili Kabonga na mbele yangu niko na msemaji wa Wazalendo kwa niveau ya province ya Sud Kivu, Bwana Dato wa Ubwela. Karibu sana.
Asante.
Kwa mara nyingine pia tumekutana kwenye Baraka One TV. Kuna baadhi ya maswali ambayo raia wamehitaji kujua kutoka kwako ukiwa kama mwakilishi wa Wazalendo mu province nzima ya Sud Kivu. Moja kati ya maswali ambayo tuko nayo ni kwamba kuna mtu anaitwa Alonda Nyamatomwa. Alitoka, anadai kwamba alikuwa mu CNPSC akatoka kutokana na désordre ambazo alisema ziko mu CNPSC na wazalendo kiujumla na serikali mko mu distraction, akaona njia pekee ya kupata ukombozi ni kukimbilia ku M23. Moja kati ya kauli ambazo alisema ni kwamba nilikuwa niko nasubiria ukombozi wa kweli. Sasa nilisikia M23 iko Bunagana nikaona ni mbali, nikasubiria. Sasa nisikia wanafika Minembwe, ndio nikachukua vijana wangu tukatoka mu CNPSC na leo hii tuko na Twirwaneho hapa na iko nahamasisha vijana zaidi wa Kibembe watoke waende waungane naye. Je, huyu mtu mnamfahamu?
Alonda Nyamatomwa namjua, namfahamu.
Mnamfahamu alikuwa nani na ni kweli alikuwa ndani ya CNPSC?
Ndio, alikuwa ndani ya CNPSC, alikuwa mwanamemba wa CNPSC, alikuwa mtu wa kawaida ndani ya chama. Baada ya mwaka wa 2022, yani mu 2022 2023, chama ilifanya mradi wa kukatisha mbao, na wakati chama ilifanya mradi wa kukatisha mbao, tukampa Alonda kama vile wa kuchunga depo ya mbao. Wakati fulani Alonda akaanza uzisha hizo mbao, akauzisha mbao. Wakati ilifika kiwango cha mbao za 2 600 000 francs congolais, ilikuwa kama vile 1000 dollars na quelque chose. Alonda akakula hizo pesa, na wakati Alonda alikula hizo pesa akakimbilia Ubwari. Baada ya kutoka Ubwari, sisi tukaingia Baraka, akaona tunaanza kumdai hizo pesa. Alonda akakimbia, tukashtuka, anaanza kusema kwamba iko Minembwe kutigwaneo kwa M23 wa AFC. Ni kusema Alonda namjua kama vile msaliti, na Alonda hakusaliti CNPSC, Alonda amesaliti Wakongomani sababu ni mwizi. Mwizi hatuwezi tukasema ya kwamba ni mwizi ameiba CNPSC tu, ne anaweza akawe pia mwizi wa Kongo. Ni kusema Alonda ni msaliti, amesaliti CNPSC chama na amesaliti Wakongomani sababu amejiunga na adui wa nchi na amejiunga na watu ambao wamevamia nchi yetu.
Kwa maana hiyo sio kwamba ameenda kwa ajili ya revolution, ni kwa sababu ya kwamba maji yako shingoni, kashaiba, anadaiwa, anakosa kulipa, anatafuta kwa kukimbilia. Hii ndio affaire allusion kwamba tuko tunakutana, tuko na baadhi ya bafo wazalendo ba criminels ba mwizi bashafanya madégâts kwenye balikuwa wanakia kimbilia sasa mu mouvement juu ya kudaiwa, ndio wale wale.
Ndio, ndio, Ndio wale wale. Alonda baada ya kuiba mali anakimbia. Sasa kwa kukimbia, mwizi ni sherti aseme awe na shabaha fulani ambayo itamkuvuria. Unajua mtangazaji, wakati Kaini ameua Abeli, Mungu alimuuliza unafanya nini? Unajua Abeli amejibu Mungu nini? Amemwambia mimi ni sherti, donc ni kusema ya kwamba kama mtu amefanya kibaya ni sherti ajitetee, ako na haki ya kujitetea. Na ndio maana Alonda mnasikia anasema hivi na hivi, lakini sisi tunamtambua kama vile mwizi, na ipo siku atatapika hizo pesa, sababu ni pesa za Wakongomani na ni sherti atapika hizo pesa.
Swali la pili ni kwamba hapa juzi juzi hoteli Mwalo Fizi ilishambuliwa kwa drone. Na kwa takwimu sisi ambao tunajua yale maeneo ni vigumu sana drone kutoka Minembwe, Mikenge kutembea sehemu ambazo ziko na position za FARDC na wazalendo. Ile drone hawezi kwamba kutakuwa kuna watu labda ambao wako ndani yetu kwa Fizi, Swate, Sebele na sehemu zingine ambao wako wanatumika na adui na kupata ile nafasi ya kupandisha ile drone kupiga pale Fizi.
Adui ni sharti awe na watu ndani yetu. Unajua kama tunasema infiltration, ukisikia neno infiltration inataka kusema ndani yetu kunapaswa kuwa watu ambao wanatumika na adui. Hiyo ni kawaida. Na drone kutoka maeneo za adui kuja kushambulia Fizi ni jambo la kawaida, sababu ni vita. Hautaambia adui asitumikishe silaha fulani na adui naye hatatuambia sisi tutumikishe silaha fulani, ni kawaida. Na ndio maana unasikia Fizi iko imara, sababu Fizi iko territoire ya resistance, na kama ni territoire ya resistance drone si kitu, lakini ni sharti tujue ya kwamba kila silaha tunaweza tukaipigwe na kila silaha tunaweza tukaipige, ni kawaida.
Mwanzo mwanzo wakati vita inaanza ya drone, wazalendo kidogo walikuwa hawajazoea kusikia drone. Baada ya kuendelea kusikia sasa hivi drone mnakamata kama kitu gani kwa sasa hivi? Mara zingine mnaziangusha, mnazikamata, mnatembea tumeangusha drone. Sasa hivi
Kwanza unauliza swali nzuri sana. Wengine wanakamata drone sawa vile ni kitu ambacho kinatoka mbinguni, kitu cha ajabu ajabu. Drone iko sawa vile PKM. Drone iko sawa vile AK-47 Andrei Kalashnikov, hii silaha hii kidogo. Drone iko sawa vile FAL. Donc drone ni aina ya silaha. Sasa wengi wanachukua drone kama kitu cha ajabu, ni silaha ile yenye tunapiga na ndio ile drone, si cha ajabu sana. Na ndio maana kwa hii swali mimi napenda nikwambie na wakongomani wenye wananisikia, tusikamate drone kama vile ajabu au sababu adui anatumikisha drone maana yake anakamata nchi yetu. Hapana. Na sisi tuko na madrone. Na ndio maana unaona Fizi hata watumikishe drone, si kusema wanakamata Fizi au si kusema wanapita Fizi. Fizi c'est autre chose. Drone ni silaha na tunahakikisha silaha yote tutaijibu na silaha yote tuko na haki ya kusimama mbele ya ile silaha.
Tumeona hapa operation zero barriere illegale mu territoire ya Fizi imefanyika, kiongozi mzee William Amuri Yakutumba akiwa na makamanda wa FARDC, lakini umeishia Fizi tu. Uvira pia raia wanalalamika, na wewe ni msemaji wa wazalendo mu niveau ya province ya Sud Kivu. Ndugu zetu ambao wako ma territoire zingine pia wanalalamika swala hili hili. Wale pia una wategemea nini kutoka kwako kama vile msemaji wa wazalendo?
Kwanza unajua neno kuvunja zéro barrière ni ordre ya rais. Mheshimiwa Rais Tshisekedi alisema hii mazone zenye ziko sinistrées, mazone zenye ziko na janga ya vita, raia inasumbuliwa na vita, ni raia ambao tunapasha kuiacha iwe huru. Rais akasema hataki kuona barabara ziko amo mabarrières, surtout les barrières payantes, hizo barabara barrière ambazo zinatoza pesa. Barrière inaweza kuwa checkpoint. Nchi zote ziko na ma checkpoint, unaweza kafika fasi wanakucheki, unasimama wanakucheki, wanaangalia vitambulisho hivyo, lakini sio ya kutoza pesa. Rais mwenye napenda kuambia kama rais haiko Mheshimiwa William Amuri Yakutumba njoo amevunja mabarrières, ni simple exécutant, manake ameheshimu na ametekeleza kauli ya rais. Tumeanza ndio umesema hatutamaliza barrière siku moja, lakini tumeenda hatua kwa hatua, kuanza Baraka mpaka kufika Makobola hakuna barrière kama vile unasema hivyo, tushamaliza. Hapa tunabakia na hatua ya kutoka Baraka kwenda Force Bendera, kuingia mpaka wa territoire ya Fizi au mpaka wa Sud Kivu na province ya Tanganyika, yani Kalemie. Nyingine hatua ambayo itafuatilia. Tukimaliza tunahama, sababu ni coordination provinciale. Tukimaliza tunakuja kutoka Makobola kwenye Uvira inaanza mpaka tunahakikisha territoire ya Uvira na mairie ya Uvira zéro barrière. Tukimaliza tunaingia mu territoire ya Mwenga mpaka tunahakikisha zéro barrière. Na hiyo hiyo ordre au kauli ya rais ambayo amesema kama hataki raia isumbuliwe na mabarrières itaaffecter, tutaenda mpaka mu Nord Kivu, mu Grand Nord.
Donc tuhakikishe hakuna tena barrière. Napenda kukwambia ya kwamba haiko sisi wazalendo, haiko Mheshimiwa William Amuri Yakutumba njoo anasema barrière zisikue, lakini ni kauli ya rais. Yeye ameheshimu mambo ambayo rais amesema kwa kupenda raia yake.
Lakini huoni kama ndio oda ya rais ni sheria na lazima ifuatiliwe, lakini pia barrière zilikuwa zinasaidia wazalendo kwa kupata chakula. Kuna milioni 4 inatoka kila mwezi kwenye bajeti ya serikali, lakini still wazalendo wanalia hawapati chakula, na ile ilikuwa ni sehemu ya kupata chakula. Wategemee nini sasa? Chakula kitakuja kama kawaida ama?
Kama mzalendo anakuambia ya kwamba serikali haiwasaidii, atakuwa mzalendo mwenye haiko reconnaissant.